Bongo5, home of entertainment.
Watendaji wetu kuwa waadilifu na wabunifu. Watendaji na Wenyeviti wote, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na Wenyeviti wa serikali za mitaa. Tuna migogoro mingi ya ardhi ambazo ardhi zimeuzwa kinyemela na Wenyeviti na watendaji. Tuna kero nyingi za wananchi ambazo hazisikilizwi kule. Watu hawakai maofisini, wanakimbilia manispaa, wanasubiri viongozi wapite, wanasimamisha magari kwa sababu wananchi wana kiu ya kusikilizwa. Sasa kuna watendaji wazuri na kuna watendaji wazembe. Na nikatoa mfano juzi tumemfukuza mtendaji mmoja kwa sababu ya uzembe kutotokea kazini, na sisi hatuna msamaha katika hilo. Lakini pili nikawaambia wajitahidi kuwa wabunifu. Kuna vitu vingine ambavyo watendaji wetu wanatakiwa tu wajiongeze. Kuna kero zingine unasema sasa hii jamani singeita hata wananchi hapa kidogo mkafanya. Kwa hiyo tunachofurahia mafunzo haya ya siku mbili, kwanza watawakumbusha sheria, kanuni, miongozo. Yatawakumbusha wajibu wao. Yatawakumbusha kwa nini wako pale. Nikawaambia watendaji wao ndio wanamwakilisha mkurugenzi. Kuna majengo yanajengwa katikati ya barabara, kuna barabara za kupita kwa miguu zimezibwa, kuna kero chungu mzima. Tunaletewa kule notice tuvunje. Naambia mpaka tunafikia hatua ya kuvunja, mtendaji amekaa anaangalia nyumba inajengwa, sehemu inazibwa. Alikuwa anafanya nini wakati ndio sehemu yake ya kazi ya kila siku? Kwa kero hizi zikimalizwa ngazi ya chini, huku kwetu kazi inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu watendaji kule wana mamlaka yote ya mkurugenzi kule chini. Lakini kuna sehemu mtendaji na mwenyekiti wamesaini kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi kinatolewa na kamati ya mipango miji ya manispaa. Lakini mtendaji kule kasaini na mtu anajenga. Sasa kuna mapungufu mengi ambayo nikiyataja hayana mwisho. Mengi sana. Lakini semina hii, mafunzo haya ya siku mbili ni mazuri sana, kwa sababu Wenyeviti wamo, watendaji wamo. Na tunawapa nafasi mwisho watoe maoni namna gani nzuri ya kwenda mbele. Nikawa nawaambia dunia sasa hivi mambo yanaenda kwa IT. Nenda kampuni zote kubwa. Mnawasiliana kwa email, mna touch document, mnatuma. Sisi mtendaji anatoka Mabwepande na barua moja anaenda anashinda manispaa. Wananchi wanakaa pale ofisini wanamsubiri. Anambia sasa tuambieni hizi changamoto, tuwafungie kompyuta kila ofisi, mnawasiliana kwa email, mnawasiliana, mnatuma document, mwisho wa siku mnapeleka document. Basi tunarahisisha utendaji wa wananchi wetu. Kwa hiyo tumegusa maeneo ambayo tumeona hasa hawa kuwaamsha, kuwakumbusha majukumu yao, lakini kuwatia moyo wale ambao ni wachapakazi. Kwa hiyo kwa pamoja basi manispaa yetu itaenda vizuri. Lakini tumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu mafunzo haya yanaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Alipopita kwenye ziara yake ile akaona yale mambo sio sawa, akaona atume wakilishi wake. Kwa sisi tumetumia mwanya huo huo na sisi kufanya ya kwetu. Kwa kifupi ilikuwa ni hayo.
Naomba niulize lingine. Kipindi cha nyuma kulikuwa na mkakati wa kuondoa ombaomba na watoto mtaani, lakini sasa hivi tunaona kama wamerejea kwa kasi, ile mmeamua kulifumbia macho.
Ndio. Sasa hilo lina namna nyingi. Kwanza ilikuwa linaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu ilikuwa zaidi la kiulinzi na usalama. Lakini sisi labda ni divert zaidi kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya tunatenga maeneo, maana wenyewe wanapenda sana maeneo ya barabarani. Tunatenga maeneo ya barabarani specifically kuwapa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Maeneo kama ya Mwenge, Moroko, tunatengeneza vibanda maalum vyenye sura inayofanana, halafu tunawapa. Kwa hiyo kuwaondoa katika hii adha ya kukimbizana barabarani, kutaka kugongwa, kufanya hivi. Kwa hiyo tumeona tutenge maeneo maalum. Ndio tuko mchakato wa mwisho wa kudesign vile vibanda na tunaitangaza ile tenda muda si mrefu. Kwa wale ambao wanataka kujituma watapata sehemu za kufanya biashara.
Lakini kuna wengine ni watoto.
Watoto sasa, ili swala nadhani la kiustawi wa jamii zaidi, na changamoto yake ni kubwa zaidi, kwa sababu ukilifuatilia unakuta kuna wengine ambao wanatumwa. Yaani kuna genge la watu linafanya biashara, wanawachukua wale watoto, wao unafikiri labda ni wanateseka, lakini wanatumwa, wanakusanya, alafu wanafanya marejesho kwa yule mtu anayewatengeneza. Kwa hiyo swala bado linafanyiwa uchunguzi, kwa sababu sivyo vile ambavyo watu wamefikiria mara ya kwanza. Lina genge kabisa wanaofanya kama biashara. Kwa hiyo ndio maana tumeliachia kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa waendelee kulifanyia kazi, na mkuu wa mkoa ameahidi analifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani tumpe muda Tuweze kupata suluhu ya hili swala.
Kwa hiyo kama jitihada za kuondoa kabisa hazitafanyika, badala yake mtajaribu kuwafanya wawe wafanyabiashara.
Jitihada za kuwaondoa kabisa zitafanyika. Ni lazima zitumike vitu viwili. Lazima itumike nguvu ya kisheria, lakini lazima pia uwape fursa. Fursa kwa nini? Hao wanaowatuma wengine ni wakina mama. Tumeandaa mikopo si zaidi ya shilingi bilioni 2 mwaka huu kwa ajili ya wanawake na vijana. Sasa kwa wale ambao wana nia ya kujituma wapate fedha, waanzishe biashara, watapata mikopo, kuliko kuanza kuwatumia watoto kwenda kuombaomba barabarani, kukoswakoswa na magari, kukaa kwenye jua, ili wao mwisho wa siku wanapelekewa ile hela. Siko umeelewa? Kwa kuna tatizo la kiuchumi nyuma yake, na kuna tatizo pia la kijamii. Yaani huyu mtu ni mama anamtuma mtoto. Kwa hiyo lina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo kwa pamoja nadhani tunaweza tukafika mahali. Tuwape kwanza fursa za kiuchumi ili baadaye tuje tuwaulize, hivi nyinyi mmeshindwa kufanya biashara ndogo ndogo, mikopo mbona inatoka? Mbona bado mnatuma watoto huko barabarani?
Bongo5, home of entertainment.